Asante sana na karibu. Ni wako Isaiah, ama ukipenda aka Wanyonyi. Basi siku ya leo nilipenda tu tuongeleshane ama nikuulize swali moja tu ambapo labda unaweza nipa jibu lake. Tuseme una mpenzi, mtu umpendaye na umempenda na moyo wako wote, lakini ikaja siku moja akakupea hadithi ambayo imekufanya ukahisia kwamba ana mtu mwingine, na kwa hiyo story ukaamua basi utamulenga. Ukamlenga mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, labda akarudi tena, lakini ukamwambia hapa mimi na wewe hakuna nafasi tena. Ikaja baada ya kama mwaka moja hivi, na yeye anakupigia simu ambapo hata namba zake ulifuta na ukazisahau. So akakupigia simu siku moja wakati mmekaa mwaka moja hivi, na akakwambia kwamba anataka mpatane, ako na story na wewe. Wakati unaenda pale anakwambia ya kwamba nilikuwa nafanya kazi, lakini pale nilikuwa nafanya kazi nimesimamishwa, so natafuta ingine, lakini nilikuwa nataka unieke angalau siku moja ama mbili ili nitafute kazi. Huenda ukamchukua hiyo siku mkakaa na yeye, lakini kwa sababu mlikuwa wapenzi ukatafuta mipira mkapatana kidogo. Ukaenenda kazi siku ya pili, ukafanya kazi yako tu vizuri, lakini baadaye ukaona labda kuna kitu kimetokea kia lazima, ukampigia simu angalau umwambie ama upate jibu kutoka kwake. Unapiga simu ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka zinafika 10, 20, hashiki simu. Baadaye unamtuma jirani akamwongeleshe, unataka kumwongelesha. Akishika simu anakuambia ilikuwa silent. Sasa unashangaa kwa nini aiweke simu silent wakati tuko nyumba moja, wakati tuko na yeye na ni mimi na yeye tu, ama ni nini anataka kunificha? Unaporudi kwa nyumba mnaongeleshana, mnamaliza hiyo maneno, lakini tena siku ya pili unampigia simu tena inakuwa silent. Na ukijaribu kumwongelesha umwambie basi mimi stori zako nilisiaja na nitakusaidia tu, labda tukae na wewe mpaka upate kazi, lakini kumbuka tunakaa kama ndugu na dada, lakini kimapenzi nishajipanga, nina wangu ambaye nilimpata kwa kipindi tumekasirikiana na kunuziana, yani tumekaa kama hatuelewani kwa kipindi cha mwaka mzima, basi mi nilijipanga. So sikupendi na kupenda kama dadangu. Anakuomba lakini unamwambia haiwezekani. Na anapopata kazi anakuambia kwamba amepata kazi ameenda, lakini bado kwake wewe ni mpenzi wake. Lakini wewe unaona mbona umenipa hadithi ambazo zinanijulisha hadharani ya kwamba una mtu mwingine. Lakini zaidi ya yote bado unakuja kwangu unaweka simu yako inakuwa silent. Unaamua hapa basi mimi nimesha songa, lakini bado hataki kukuachilia. Kama ni wewe unaweza fanya nini? Na kama ni wewe unaweza sema nini? Basi nadhani kama uko na jibu tupatane pale chini kwa comment, lakini mimi ni wako aka Wanyonyi, ama ukipenda Isaiah. Nimeenda, lakini kwa comment niko live. Asante sana.